Nafasi hii kuwakaribisha katika ibada zetu. Jina langu ni Christine Dume. Tunahubiri Injili ya Yesu Kristo katika kanisa la Redeemed Gospel Church Mtongwe. Tunapatikana maeneo haya karibu na Baraka Stage. Ukishuka pale Baraka Stage utaingia ndani karibu na Longo Primary School utapata kanisa pale, tunajiita Redeemed Gospel Church. Na kipindi ambacho tutakuwa tunarusha hewani kitaitwa Msingi wa Imani. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kukukaribisha kujiunga nasi kila wiki unapopata nafasi, na tutafurahi kutembea pamoja na wewe katika njia hii ya imani. Karibu sana.
Basi ni siku nzuri ambayo Bwana ametupa tukaweze kuwa katika nyumba yake wakati kama huu, na ningependa tukaweze kuwakaribisha wale ambao wanaungana nasi kupitia kwa runinga, tukaweze kuwashangilia wanapoungana nasi kwa makofi. Haleluya! Basi ningeomba tukaweze kwenda pamoja tunapoenda kujifundisha neno la Mungu asubuhi ya leo. Ningependa tukaweze kufungua katika kitabu ni cha Waebrania, mlango ni ule wa 11. Waebrania mlango ni wa 11. Furaha yangu asubuhi ya leo ya kwamba tukaweze kurusha mahubiri haya katika runinga, na ninaamini ya kwamba wewe ambaye unatazama ibada hii popote pale ulipo, Bwana anaenda kukutembelea, Bwana anaenda kukunenea, na Bwana anaenda kutusaidia sote. Maana neno la Mungu linasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hivyo tunahitaji neno katika maisha yetu, tunahitaji neno katika kazi zetu za kila siku, maana pasipo na neno hatuwezi tukafanyika kile Mungu alichokusudia. Waebrania 11 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Ningependa tuombe kwa sababu ya neno. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo tunapoenda kushiriki neno hili, nenda Bwana ukanene na maisha yetu. Yule aliye na hitaji, yule aliye na shida, yule ambaye ni mgonjwa, wacha mfalme kuhubiriwa kwa neno hili likaweze kuleta kufunguliwa kwa maisha yao, katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Amen. Naongea juu ya nguvu ya imani, kwa sababu imani ndiyo kitu kinachomsababisha mtu kupokea muujiza au baraka kutoka kwa Mungu. Pasipo na imani hatuwezi tukafanya chochote cha kiungu, maana Mungu ni roho. Hakuna mtu ashamuona Mungu kwa macho haya, lakini tunaweza kumgusa, tunaweza kuwa na ushirika na yeye kwa sababu ya imani. Na Biblia imeeleza vizuri ya kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ikiwa kuna kitu unatarajia katika maisha yako, kama kuna jambo unatarajia kutoka kwa Bwana, kama kuna muujiza unatarajia kutoka kwa Mungu, sikia nikwambie, waweza kuwa na hakikisho ya kwamba utapokea wakati una imani. Imani ni nini? Imani ni kuamini kile Mungu amesema katika neno lake.
Ya kwamba ni kweli na itatimia katika maisha yako. Kwa hiyo Waibrania anaeleza ya kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Ukiwa una jambo haujalipokea, una jambo unatarajia, lakini ndani ya moyo wako kunalo hakikisho, una hakikisho ya kwamba kile unachongojea Bwana anaenda kukitimiza. Inaweza ukawa wewe ni mgonjwa, unaweza ukawa wewe unamtarajia Mungu akufungulie mlango wa ajira au mlango wa kazi, na ndani ya moyo wako una hakikisho, kuna kitu moyoni mwako kinakuambia ya kwamba kazi hiyo ipo, ya kwamba uponyaji wako upo, ya kwamba kile unachotarajia yeye Mungu anaweza kukupatia. Na Biblia inasema unapokuwa na tarajio hiyo, unapokuwa na tarajio hilo, Biblia inasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yale mambo ambayo bado hujayafikia, yale mambo ambayo bado hujayaweka katika mikono yako, lakini mtu wako wa ndani anashuhudiwa. Unasikia kushuhudiwa kutoka ndani ya kwamba kile Mungu alichoahidi katika maisha yako anaenda kukitimiza. Na ninataka nikwambie mpendwa, ukiwa una hakikisho hilo ndani ya moyo wako, ni lazima utapokea kile Mungu alichokusudia katika maisha yako, kwa sababu imani inatuwezesha kupokea kutoka kwa Mungu asiyeonekana, na tunapokea vitu vinavyoonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nasema haleluya. Tunapokea kutoka kwa Mungu yeye asiyeonekana, lakini tunapokea vitu vinavyoonekana baada ya kuviona katika ulimwengu wa kiroho. Ndio mstari wa 3 unasema tunaelewa ya kwamba kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Mstari huu unaweka wazi yale mambo ambayo watu wa Mungu wanaweza pokea. Maisha ya mtu wa Mungu, maisha ya Mkristo ni maisha ya kusimama juu ya neno. Pendwa, hatuwezi tukafaulu pasipo na neno. Miujiza itatendeka kwa sababu neno liko ndani yetu. Muujiza wowote unaofanyika nje ya neno, huo sio muujiza wa kweli, kwa sababu muujiza wa kweli ni lazima uwe umesimama juu ya neno la Mungu. Haleluya. Nasema haleluya. Maana Biblia inasema Mungu, maana Mungu mwenyewe anatenda katika imani. Anasema, Biblia inasema ya kwamba vitu tunavyoviona, mambo haya tunayoyaona katika ulimwengu wa leo, viliumbwa kutoka kwa vitu visivyoonekana. Mungu aliumbaje? Mungu alitamka. Ukienda Mwanzo mlango wa kwanza, unaona ya kwamba Mungu yeye alitamka akasema na iwe nuru. Na kwa sababu alikuwa na picha ya nuru ile aliyokuwa anatarajia, alipoona nuru akasema hii ndio ile kitu nilikuwa natarajia. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba vyote vilivyomo ulimwenguni viliumbwa kutokana na vitu visivyoonekana. Hii inaonyesha ya kwamba wewe na mimi tunaweza tukaumba ulimwengu ule tunaotaka, tunaweza tukaumba maisha yale tunayotaka, maana kile unachoona katika ulimwengu wa kiroho ndicho kile Mungu atakachokupatia katika ulimwengu halisi. Haleluya. Kile unachoona, geukia mwenzako mwambie, kile unachoona katika ulimwengu wa kiroho. Maana chochote kinachoonekana hapa kilikuwepo katika ulimwengu wa kiroho, na kabla hakijakuwa hapa ni mpaka kiwe hapo katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo, unajua huwa ninashangaa, hauwezi ukapokea muujiza wa kitu ambacho haujakiona katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Nasema haleluya. Miujiza ni mizuri. Miujiza inadhihirisha nguvu za Mungu. Lakini sikia nikwambie, hakuna muujiza hutendeka hapa duniani pasipo na mtu kuona muujiza huo ukitendeka katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo ukiwa bado hujauona katika ulimwengu wa kiroho, hautaupata katika ulimwengu wa halisi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Waebrania 11:6 inasema, lakini pasipo imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Maana yeye aendaye kwa Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wamtafutao kwa bidii. Ni juu yako, ni juu yangu ya kwamba maisha yetu yajengwe kwa imani, yasimame kwa msingi wa imani, kwa sababu imani peke yake ndiyo itamsababisha mwanadamu kumpendeza Mungu. Haleluya. Nasema haleluya. Mungu hapendezwi na dini. Mungu hapendezwi na dini. Mungu anapendezwa na mtu ambaye amesimama katika imani. Maana ukiwa na imani, hata kama hauna kitu leo, ukiwa na imani, imani yako itakusababisha kupata kile hauna leo kesho. Haleluya. Nasema haleluya. Maana imani ndio kusababisha mtu kupokea. Miujiza inapatikana katika mtandao wa imani. Na Yesu ambaye alikuja atufundishe na kutuonyesha njia ya Mungu. Maana Yesu alikuja, anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna aendaye kwa Baba ila kupitia kwake. Na alikuja akatufundisha mambo muhimu ya imani. Haleluya. Alifundisha wanafunzi wake imani, na ni muhimu tufundishe watu wetu imani. Sikia alikwambia, pendwa, ukiwa na imani, hata kama wewe ni mgonjwa pale kwako nyumbani, utaomba na uponyaji utapatikana, kwa sababu imani ndio huleta uponyaji. Si mhubiri mkubwa anayeombea watu miujiza. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Aliye na imani anaweza pokea chochote kutoka kwa Mungu. Nashangaa na maisha ya Wakristo wa leo. Miaka ile ya mitume, Biblia haikuwa inapatikana kwa urahisi. Ilikuwa iko kwa sinagogi peke yake, na wangesoma na wakaiacha hapo, na ingetegemea Roho Mtakatifu kufunua neno hilo ndani ya maisha yao. Lakini waliishi wakipendeza Mungu, waliishi wakitenda miujiza. Leo Biblia imejaa kila mahali, kwa simu, kwa laptop, kwa kompyuta, waweza kuipata kila wakati. Lakini neno hilo haliko ndani ya mioyo ya wanadamu, haiko ndani ya watu. Haleluya. Kama kuna kizazi hakina neno, ni kizazi cha leo.
Tumejaa porojo, tumejaa mambo yasiyofaa, lakini si neno. Sikia nikwambie, ukijaza moyo wako neno la Mungu, mambo yale yaliyotabiriwa katika Biblia utayaona yakitendeka kwako, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Mungu anasimama juu ya neno lake akalitimize. Siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake akaona mtini. Utaisoma katika Marko 11 mstari ule wa 10, mstari wa 12. Yesu akiwa na wanafunzi wake wanatoka katika kijiji cha Bethania. Mstari wa 12 nasema, Marko 11:12 nasema, hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Yesu akiwa ni Mwokozi, akiwa ni mwalimu, anatembea na wanafunzi wake. Akafika mahali akaona mtini, na alikuwa anasikia njaa. Ule mtini kawaida watu wanasema mtini ukiwa na matunda huo umejaa majani. Na unajua matunda ya tini ni matamu kama vile tende, inakupatia nguvu ya haraka, instant energy. Kwa hivyo alikuwa anajua akipata matunda machache tu akila atapata nguvu ya kuendelea na safari yake. Biblia inasema alipoenda akatazama ule mtini, tawi baada ya tawi, hakupata hata tunda. Biblia inasema kwa sababu haukuwa ni wakati wa matunda ya tini, haikuwa ni majira ya matunda hayo kupatikana, ila ule mti ulikuwa na dalili zote ya kwamba matunda yapo. Bwana sifiwe. Biblia inasema hivi, Yesu aliulaani ule mti na akasema mwingine asikule tunda toka kwako. Kwa nini aliulaani? Aliulaani kwa sababu ule mtini ulionekana, ulijifanya ni kama una matunda na hauna matunda. Sikia nikwambie, Mungu huwa anachukia mtu ambaye anajifanya kile ambacho sicho. Haleluya. Yaani Mungu anachukia mtu ambaye anajionyesha sura hii lakini ndani yeye ni sura ingine. Huwa anachukia mtu wa namna hiyo. Ndio maana Yesu akasema, kama mimi niliyekuumba, unajua aliyeumba vyote ni Yesu. Mimi niliyekuumba sikupata tunda, sikupata faida toka kwako, mwingine asipate faida. Biblia inasema na wanafunzi wakasikia. Aliye na imani hutamka, na watu na shetani na mbingu ikasikia. Haleluya. Nasema haleluya. Najua watu wana imani ya siri siri. Unangojea Bwana kwa sababu ya muujiza, lakini hakuna mtu anajua wangojea nini. Ni wewe na Mungu. Imani itakugharimu kutamka. Bwana sifiwe. Nasema Bwana sifiwe. Yesu hakujisemea kimoyomoyo, hakusema mtini kauka. Alisema wanafunzi wakasikia. Sikia, kama una imani utasema ulimwengu usikie, utasema ili kila mtu anayekujua asikie. Ndio ikitendeka Utakuwa na ushuhuda hakuambia yale niliyosema ndiyo haya yametendeka. Bwana sifiwe. Nasema Bwana sifiwe. Wakaondoka mahali pale, wakaendelea na shughuli zao. Ukiangalia mstari ule wa 20, Biblia inasema na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama, mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Amini nawaambia, yoyote mtakayowaambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala usione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Napenda mistari hii. Haleluya. Yesu siku ya pili yake walipopitia mahali pale, Petro akaangalia ule mtini, akashangaa ya kwamba umekauka. Akamwita akamwambia, Bwana Mwalimu, Rabi, angalia, mtini ulioulaani jana umekauka. Ndio Yesu akaanza kuwaeleza umuhimu wa imani. Maana nafasi uko nayo, kile Mungu alichosema katika neno lake ya kwamba kitendeke ndani yetu. Yesu alikuja atuonyeshe maisha ya mtu wa Mungu yako vipi. Na mimi ninaamini chochote ninachotamka nikiamini kinatendeka. Wakasema tunajua ya kwamba hawa wamekuwa na Yesu. Wewe umetembea na Yesu miaka yote, ni nani anaweza jua ya kwamba umetembea na Yesu? Ningependa kuomba na wewe rafiki, unaweza ukawa umefuatilia mahubiri haya ukiwa pale kwako nyumbani. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya kuchukua muda wako na kusikiza mahubiri haya. Maombi yangu ni kwamba Bwana akusaidie, maana yeye anataka akusaidie. Naweza ukawa wewe ni mgonjwa, naweza ukawa umekuwa unapigana na hali ngumu tofauti tofauti katika maisha yako. Nataka nikwambie hivi, yule Mungu aliyetuumba ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yetu, na hakuna shida ambayo inamshinda kutatua katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo ningependa kuomba na wewe ambaye umekuwa nasi tangu tulipoanza. Naweza ukawa labda haujaokoka, umekuwa labda ni mtu wa dini. Hata mimi nilikuwa mtu wa dini wakati mmoja, lakini siku moja nilifanya uamuzi wa kumpokea Kristo. Maana Yesu hakuleta dini, Yesu alileta uzima wa milele. Alisema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna aendaye kwa Baba Mungu ila kupitia kwa njia yake. Yeye si mwanzilishi wa dini ya Kikristo, yeye alileta uzima wa milele. Kwa hivyo wokovu si dini, wokovu ni uzima wa milele. Kwa hivyo ningependa kuomba na wewe, naweza ukawa hujaokoka, unapoomba ombi hili la toba, Yesu atakusamehe na ataingia ndani yako. Hebu na tuombe ombi hili. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nami nimetambua ya kwamba ni mwenye dhambi. Toka leo na kupokea ndani ya moyo wangu. Futa jina langu kitabu cha mauti, andika jina langu kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa na kunifanya mwana katika ufalme wako. Asante, katika jina la Yesu Tumeomba. Ningependa kuomba kwa wale wenye mahitaji, labda wewe ni mgonjwa kama yule akida alivyosema mtumwa wake alikuwa mgonjwa na Yesu alitamka neno la uponyaji. Nataka nitamke neno la uponyaji. Wewe ambaye unapitia vipindi vigumu, nataka kumwamini Mungu kwa ajili ya muujiza wako. Unaweza kugusa mahali pale unapoumwa kama inawezekana. Nataka uamini, maana Mungu hazuiliwi na ukuta. Haijalishi pale unaposikiza mahubiri haya, Yesu atakufikia pale ulipo. Na neno kama ni uponyaji, utapata uponyaji wako. Na kama ni kwa sababu ya ndoa yako, Bwana atagusa ndoa yenu, atagusa mume na mke, na maisha yenu ya ndoa yatakuwa ya furaha. Atagusa watoto wenu, atagusa biashara zenu. Kwa hivyo chochote kile unachotaka kutoka kwa Mungu, wakati ninaomba, nataka wewe nawe umwambie Mungu, hiki ndio kitu nataka ufanye. Kama ni uponyaji, unamwambia Bwana, nataka uponyaji. Kama ni yani kile unachotaka afanye. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya watu hawa wote wanaotusikia, Mfalme. Naomba Bwana ukakutane na mahitaji yao. Natangaza uponyaji ndani ya kila mwili ambao una maradhi na magonjwa. Asante kwa sababu kwa mapigo yako sisi tulipona. Asante kwa uponyaji wa yule ndugu, asante kwa uponyaji wa yule dada, asante kwa yule binti kwa kumgusa na kumponya. Asante kwa sababu ya miujiza unaachilia kama watu wako wanavyotamka katika mioyo yao, katika vinywa vyao, katika maisha yao. Bwana kawatembelee, akagusa maisha yao. Asante kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Jitukuze katika maisha yao. Asante kwa kila baraka umeachilia. Hani katika jina la Yesu ale Bwana Mwokozi tumeomba na kupokea. Shangilia Bwana Yesu kwa sababu ya muujiza. Asema shangilia Bwana Yesu kwa sababu ya kila muujiza ambayo yeye ametenda maishani mwa watu wake. Unaweza kuwasiliana nasi pia kwa namba zile unaziona zikipita kwa runinga yako. Ukiwa unataka ushauri zaidi, unaweza piga namba hizo na tutaweza kukusaidia. Sisi tuko katika mji wa Mtongwe hapa Mombasa. Ukifika mahali pale stage kunaitwa Kwa Baraka, utaona kibao imeandikwa Redeemed Gospel Church Mtongwe. Mshale inaonyesha upande wa kushoto. Hapo ndio kuna barabara ya kuja kanisani, na unaifuata straight vile ilivyo, usiende kushoto wala kulia. Utakuta mbele, utakuta kanisa ya Steadfast. Pita hiyo kanisa, songa mbele kwa hiyo kiwanja, utaona shule ya Longo Primary, na tuko next na shule ya Longo Primary. Utaona kanisa kubwa ya mabati ya bluu imezungukwa na ukuta. Hapo ndipo tuko tunamhubiri Yesu na kuweza kutayarisha watu wa Mungu kwa ajili ya kazi yake. Kwa hivyo Mungu akubariki. Asante kwa kuweza kuwa pamoja nasi. Amen. Mpaka wakati mwingine, washangilieni watazamaji, tutakutana siku ile nyingine na Bwana atatutenda mema.